Mke wangu, nisamehe.
Unaingia katika anga zangu, unapenda kunifuatilia. Sasa leo lazima nikuue. We vipi? Mbona unapiga makelele tena asubuhi yote hii kweupe? Una matatizo gani? Shemeji uko wapi?
Ameenda.
Kaenda wapi?
Shamba.
Sasa nisikilize kwa umakini. Nikitia nyayo zangu shambani, za kwako ziko nyuma. Tumeelewana?
Ndio.
Oh Malitina, oh Malitina, ukiona uhangaika naye, ona kikolele nawe, oh Malitina. Aya. Oh Malitina, oh Malitina, ukiona uhangaika naye, ona kikolele nawe, oh Malitina. Karibu, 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 karibu.
Asante mkuu.
Karibu, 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 karibu.
Asante mganga. Mganga, nimekuja na jambo langu, nataka unisaidie.
Eya. Jambo lako nimeshalijua. Wewe unahitaji nguvu. Uwe gwiji mtaani kwenu kote.
Tawile mganga, tawile, hujakosea.
Sasa hapa umefika. Hayo ni masuala madogo sana. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Nitakupatia nguvu. Haya. Kwa masharti. Hayo masharti inabidi uyazingatie.
Tawile mganga.
Unabidi uniletee UNYAYO zote mbili.
Tawile mganga.
Pamoja na nywele.
Tawile mganga.
Pamoja na uzi.
Wale ambao nataka nishiriki nao ndo niwatume hivyo vitu waniletee.
Ndio.
Tawile mganga.
Aya. Aya. Nipatie kibuyu.
Kuchile.
Kucha.
Ujumbe wako nimeupata kutoka kwa Kidawa. Lakini kabla ya ujumbe huo nilikuwa nakuja kwako.
Basi twende nyumbani.
Hapana. Nafikiri ni heri tungeongelea hapa hapa. Mkuu, vile vitu ulivyoniagiza ninapambana sana, lakini naona ninagonga mwamba.
Kivipi?
Katika vyote ulivyoniagiza nilichofanikiwa kupata ni UNYAYO tu.
Juma, mbona unaniangusha? Wakati wewe katika kambi yetu wewe ni mwanaume shupavu. Unashindwa vipi na ule mtoto mdogo?
Mkuu, na mimi ninashindwa kuelewa mtoto mdogo kama yule kwa nini anakuwa kikwazo kwangu.
Nataka kesho asubuhi uniletee nywele yake. Fanya ufanyavyo, panga upangavyo, nywele yake lazima. Kwanza nikuulize, unyayo umekuja nao?
Hapana mkuu.
Juma, yule si mke wako? Na umetoa mahari wewe mwenyewe au babako amekutolea? Utashindwaje na mtoto wa kike wewe? Pigana kama mimi. Mimi ni shupavu alafu ni mwanamke. Wewe unashindwa vipi?
Lakini mkuu, nitajitahidi. Lakini kama nilivyokuambia kwamba ninaona ninagonga mwamba.
Nataka kesho uje na nywele na unyayo wake usisahau.
Nimekuelewa mkuu. Kuchile.
Kucha.
Mke wangu, habari yako?
Abe. Salama, sijui wewe.
Safi, umeshindaje?
Salama kabisa.
Nimerudi kupumzika kwa sababu usipo vizuri leo. Ila naomba nikuagize kwa mzee Selemani, kuna mzigo wangu ukanichukulie.
Lakini mume wangu si umenikuta niko shambani. Najua lote hili.
Ndiyo, najua, lakini ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo naomba ufanye hivi.
Sawa. Ngoja niende. Habari ya mida mume wangu.
Mbona umechelewa kurudi?
Samahani. Uliponiagiza sikumkuta. Ikanibidi nimsubiri. Lakini mzigo wako huu hapa.
Hakuna chengine chochote kilichotokea?
Hapana.
Sogea. Unaweza kuendelea na mambo yako.
Karibu ndani.
Oh, Juma.
Kuchile.
Kucha. Karibu keti hapa.
Mkuu, lile swala nimekamilisha. Maagizo yote kama ulivyonipa.
Safi sana. Na ndio maana nikasemaje? Yaani katika hii crew yetu, yani wewe ni shupavu, ushindwe na kitu. Ndio maana nikawa nashangaa. Mtoto mdogo kama yule aje kuchangaza changaza wewe. Haya, viko wapi?
Nywele, nyayo na kucha.
Vyote viko humo.
Vyote viko humo mkuu.
Mesh.
Pause. Pause. Unganisha hapo mwenzo katoka sasa hivi tupate shot moja.
Ndio nataka nanili.
Action.
Hii imeisha. Sasa basi, Kidawa katoka sasa hivi hapa. Na yeye nimempa vya kwake. Kilichobaki ni sisi wenyewe kukutana, kufanya kila kitu. Naomba tusifelishane.
Sawa mkuu, nimekuelewa na nitafanya.
Maagizo nitakayokupa uyafanye kama yalivyo.
Haina shida mkuu wangu.
Mtaa huu ni mdogo sana, hauwezi sisi ukatuchezea. Upo hapa,
Nimekuelewa mkuu wangu.
haina shida. Macho yako tumia vizuri, macho yako tumie vizuri.
Nitumie. Ah, samahani mkuu. Je, unaweza kunielekeza Kidawa alipopita? Kwa sababu nina maelekezo nataka kumpa.
Nikwambie kitu, Kidawa yule ni mtu mbaya. Usimuone yuko hivyo, atakuja kufanyia kitu utakuja kusahau. Kidawa kapita hiyo. Kuwa makini,
Sawa mkuu, sawa, nimekuelewa.
kuwa makini, kuwa
Sawa, niwe makini, nimekuelewa. Basi mimi nikuache. Kuchile.
kucha. Vile vitu ya kwanza hii hapa hii ina nywele na nyayo ya mwanamke.
Eya.
Hii hapa ina nywele, ina unyuzi na unyayo wa mwanaume.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ama una shida. Umeweka kwenye unga.
Mbona hivyo?
Kuchile.
Kucha.
Mguu nimetoka kwa mkuu na maagizo yako. Anasema vipi, mbona kakupa kazi lakini haoni majibu yoyote?
Hata hivyo na mimi nilikuwa naelekea huko huko, nikampelekee majibu yake.
Sawa. Ni hilo tu. Acha mimi niwahi nyumbani.
Tupo pamoja.
Kuchile.
Kucha.
Haya. Ngoja mimi niwahi nyumbani.
Lakini na vipi kuhusu lile ombi langu la kuwa na mimi?
Sawa, nipe muda nitakujibu.
Unajua unajikosesha mwenyewe nguvu.
Ndiyo naelewa. Nimekwambia nitakujibu. Nipe muda. Acha niwahi nyumbani.
Basi nahitaji majibu haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Hivi hapa nimekuja wangu. Kuna kitu nataka unisaidie.
Hilo halina shida.
Yule mwenzangu Sikuzani ana mdogo wake anamsumbua kweli kweli.
Mdogo wake anamsumbua.
Unigaie dawa tu kamkomeshe.
Kwangu limefika kabisa.
Tawile baba, tawile.
Kwa mzee Simba mwenyewe.
Tawile baba, ndio maana nimekuja kwako.
Umenielewa vizuri?
Tawile.
Nakupatia dawa kama wewe unavyohitaji.
Tawile.
Umenielewa vizuri?
Tawile.
Matokeo yanatokea hapo hapo.
Tawile baba, tawile baba.
Ama una shida basi.
Nakuaminia mganga.
Hiyo dawa kaifanyie vizuri inavyotakiwa.
Tawile baba.
Mambo yote yatakwenda sawa.
Tawile baba.
Aya, nenda.
Umenipa kinyama kidogo ndo nini mwanangu mwenyewe?
Ndo nini mwanangu mwenyewe?
Umenipa kinyama kidogo ndo nini?
Ndo nini mwanangu mwenyewe?
Umenipa kinyama kidogo ndo nini mwanangu mwenyewe?
Ndo nini mwanangu mwenyewe?
Umenipa kinyama kidogo.
Kuchele.
Kucha. Ehe. Maana upo mtu wangu mkuku. Kwa sababu kila kitu kipo sawa.
Si unanijuaga mimi? Sishindwage na kitu, nikiamua langu nimepanga.
Nakujua. We. Haya, nipe maneno.
Pale uwanjani. Chimba shimo, mwagia hiyo dawa. Nuia. Sota mama. Sawa? Ukimaliza hapo toka zako. Akipita tu kitu anataka tucheze sisi.
Yaani ananivuruga.
Kamalize mambo mwanangu.
Hapa sasa kidogo. Hata nikinywa maji atashuka.
Hata usijali. Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Ila usisahau kukutana.
Najua muda si ndio ule ule. Huyo Juma
Yule nishampa na nili yake. Hivi ninavyokuambia atakuwa yuko njiani anakuja.
mambo yanaenda moto.
Mwaki yani mtau lazima watu, yani lazima tuheshimu. Tutakapopita popote tu pale.
Na ndo ninapotaka mimi. Nimeinjika miogo isije ikawaka.
Mingine hii. Hiyo. Kama unataka ondoka nayo.
Nishaichoka mwenzangu. Kula mwenyewe.
Ndio miogo yetu, chakula chetu hapa, tutakula nini zaidi ya hiyo?
Ngoja niwahi shoga.
Haya. Usikosee.
Naelewa.
Usisahau.
Naelewa.
Haya.
Haya, baadaye.
We kipaka, njoo hapa.
Naam shemeji. Naam shemeji.
Saa hizi ndo unarudi. Jua linakaribia kuzama. Ulikuwepo wapi?
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani ambayo nakufanya wewe usitulie hapa nyumbani? Nikupikie. Kila kazi nikufanyie wewe kama nani? Wenye kazi ni sisi. Wewe una kazi yoyote? Shika hiyo. Umeona ile miogo? Ile miogo pale itolewe na zile kunde zikabandikwe. Washa moto pale.
Sawa shemeji.
Haya. Potea.
Sasa vipi? Kuna tatizo? Rafiki yangu nimemkuta?
Hayupo, ametoka.
Ah.
We vipi? Eh? We vipi? Wewe vipi? Wewe vipi? Wewe kwa ndugu yangu vipi kunikalia nyuma yangu? Wewe vipi?
Ndugu yangu kwa mambo yameharibika.
Vipi?
Ndugu yangu kategua ule mtego.
Unasema nini wewe?
Ndugu yangu kategua ule mtego.
Ule mtego kategua vipi wakati ule mtego una nguvu kweli kweli?
Mimi mwenyewe nashangaa. Sijui kategua tegua vipi.
Kwani mdogo wako ana nguvu zozote za ziada?
Mimi sijui. Sasa tunafanyaje? Mimi najua tu mizimu itakuwa imekasirika.
Sasa sikia nikwambie. Yule dawa yake ni moja tu. Wakati ameenda pale ulichota ule unyayo wake? Hujachota? Umefeli wapi ndugu yangu?
Mimi sijajua.
Kwenye mambo unatakiwa uwe makini. Kila hatua unayopiga uwe makini. Sasa kachukue nguo yake
Nguo ya ndani
yoyote, nyofua tu kinyuzi kile, chwe, kinyuzi tu niletea. Yule siku zake hizi anakuta matakataka barabarani.
mbili.
Naona anataka kutuingilia sana huyu.
Yaani ananichanganya mimi, ananivuruga.
Lishaisha hilo, acha kuwa na naniliwa na nini pressure kubwa, punguza munkali mama. Ushafika kwa cha usiku. Eh? Gwiji wa magwiji hakuna anaitikisa hapa kote hapa kijijini. Nishamaliza.
Nimechanganyikiwa mwenzio.
Limeisha hilo. Kuna lingine?
Hamna shoga yangu.
Hamna lingine. Sasa tukishamaliza kazi yetu, makutano pale pale. Naomba kamwambie mzee Juma, mfikishie taarifa zangu. Naona ananichezea. Nimempa kazi afanye kwa mke wake, naona hataki kuifanya. Hakuna majibu yoyote anoniletea.
Pia kupenda kula nyama za wenzie. Ya kwake ah. Sasa naenda kuifanya hiyo kazi.
Sawa ndugu yangu. Karibu.
Tutakutana basi kule kule.
Sawa, karibu. Usiwe na pressure mama. Huwa uonekana. Mzee mkwaji
Mchezo ulioanzisha mimi nitaumalizia. Na mtu anayekufundisha mwambie aache mara moja, maana mtu unayedili naye ana uwezo kuliko hata unavyofikiria.
Kida! Kida! Juma! Juma! Ina maana Kidawa hajasikia sauti yangu mpaka umeanza kufika wewe, wakati yeye ndo alikuwa wa kwanza kumuita.
Nadhani atafika muda wowote kuanzia sasa.
Kidawa, Kidawa anakaimu sauti yangu. Unajua Kidawa, sikuelewi. Kama haupo pamoja na sisi ni bora utuambie. Wewe ndo ulikuwa wa kwanza kutuita, lakini kafika Juma kabla yako. Ulikuwa unafanya nini?
Samahani mkuu, kuna kazi moja nilikuwa naikamilisha. Kuna mtu alikuwa ananiletea dharau.
Huyo mtu umemfanya nini?
Nimempiga stroke mkuu, akae chini maisha yake yote.
Safi sana. Nilitegemea kitu kama hiki kutoka kwako, lakini sikujua kama una mambo makubwa kama haya Kidawa.
Mwanangu mwenyewe,
Umenibaki nyama kidogo ndo nini?
mwanangu mwenyewe,
Umenibaki nyama kidogo ndo nini?
mwanangu mwenyewe, mwanangu mwenyewe,
Umenibaki nyama kidogo ndo nini?
mwanangu mwenyewe,
Umenibaki nyama kidogo ndo nini?
mwanangu mwenyewe,
Umenibaki nyama kidogo ndo nini?
mwanangu mwenyewe.
Juma, nimekuita hapa kwa jambo hili.
Ndiyo mkuu.
Nahitaji unyayo wa mkeo na nahitaji pia nywele zake.
Naweza kuuliza mkuu?
Hapa hakuna maswali, bali ni utekelezaji tu. Kidawa.
Ndiyo mkuu.
Nahitaji uzi wa nguo ya mdogo wako, pia usisahau na unyayo. Ni muhimu sana katika mambo yetu, ili ufike unapopataka.
Sawa mkuu, nitatekeleza hilo.
Umenibaki nyama kidogo ndo nini mwanangu mwenyewe? Umenibaki nyama kidogo.
Maritina, oh Maritina, ukiona wangaika na nzira, ona kikolile na oh Maritina, oh Maritina, oh Maritina, oh wangaika na nzira, ona kikolile nawe, oh Maritina, na Maritina, oh Maritina, ukiona wangaika na nzira, na kikolile nawe, oh Maritina. Oh Maritina, oh Maritina, ukiona uhangaika na nzia, ona kikolile nawe, oh Maritina. Karibu, karibu, karibu.
Mimi lengo langu na dhumuni langu nataka niwe gwiji.
Wakipaka. Wakipaka. Wewe.
Naam.
Uchafu wa nani? Cha nani hichi? Humu ndani tunaishi watatu. Wewe, mimi na mke wangu. Hichi cha nani sasa?
Mi sijui.
Hujui? Kwa hiyo hichi sasa kitakuwa cha nani sasa?
Mi sijui.
Hujui?
Sijui.
Ah, wewe usiki chini.
Nini hichi mke wangu? Ni cha kwako hichi. Unataka maisha ya aina gani wewe? Utaelimika lini? Vina faida gani hivi? Jamani, jamani, jamani.
Nisamehe mkuu. Mkuu, naomba unisamehe.
Cha usiku.
Labeka.
Umefanya nini kuhusu hiki kibuyu? Nilikupa masharti umeshindwa kuyatimiza.
Ni kelele chake.
Nilikwambia kibuyu hiki ashike mtu yoyote zaidi yako wewe. Leo umefanya nini?
Ni huyu tu kelele chake.
Sasa nitakutoa sadaka kwenye mizimu.
Eh? Eh? Mkuu, naomba unisamehe mkuu. Mkuu, sitorudia tena, nitakuwa makini na kazi yangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mkuu, naomba unisamehe mkuu. Mume wangu, mume wangu. Nisamehe mkuu, naomba unisamehe mkuu.
Hili niliona hapa Nikisikia sehemu mtakuwa halali yangu.
Yayuka hapo.